ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, albid'u allati takunu bilkafani walkhuruji biljinazati, ni bid'a ambazo kwamba zinapatikana katika upande wa sanda ya maiti na pindi watu wanapotoka na jeneza au kile kitanda kwenda kumpeleka ndugu yetu kwa ajili ya kumhifadhi. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuianza khutba hii, lakini tuliweza kuangalia mambo 12 pekee. Leo insha Allahu Taala ningependa tuendelee na jambo la 13 kuhusiana na bid'a ambazo kwamba zinapatikana katika upande wa sanda na katika upande wa kutoka na maiti kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi au kumzika. Wapenzi katika imani, kwa nini nimejaribu kustakiri? Kwa nini nimejaribu kuzama katika hili jambo kwa ndani zaidi? Kwa sababu, na sababu yenyewe, yoyote ambaye kwamba atakuwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akijua haya ni maasi ambayo kwamba anayoyafanya, pindi anapokumbushwa ya kwamba haya ni maasi anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kuna urahisi mtu huyu kurudi nyuma na kuweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, akijua yale ni makosa, yale ni madhambi, yale ni maasi alikuwa akimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kutubia kwenye maasi yale. Lakini mtu ambaye kwamba atakuwa amezama katika upande wa bid'a, akiwa anafahamu ya kwamba hizi bid'a anazozifanya ndiyo dini na ndiyo Uislamu ambavyo unavyotaka, mtu kama huyu ni vigumu kumtoa ndani ya bid'a kama zile, Ambapo yeye anajua ni dini, anajua ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyu kuna uwezekano mkubwa akafa hali ya kuwa akiwa na imani potofu kama hiyo. Ndiyo maana najaribu kuzama na kustakiri katika mambo haya, watu waweze kunielewa na waweze kumuelewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha nini kuhusiana na masala haya ambayo kwamba yaliyozushwa katika dini. Tukienda katika jambo la 13, hamlul jinazati 10 khutuwatin, kulibeba jeneza au kubeba kitanda cha maiti hatua 10, min kulli janibin, kutokamana na kila upande, min jawanibiha al-arba'atu, kutokamana na pande zake ambazo ni 4. Bila shaka kile kitanda cha kumbebea maiti huwa kuna sehemu 4 za kushika au sehemu 4 za kubeba. Sasa kuna baadhi ya watu wana kasumba na wana itikadi ya kwamba inatakiwa kile kitanda cha maiti kibebwe na watu wanne. Watu wanne wale kila wanapopiga hatua 10, hatimaye anakuja mtu mwingine kuchukua na kubeba. Anapopiga hatua 10, anakuja mtu mwingine naye anabeba. Hiyo ndio hali halisi inavyokwenda. Tutaona bidaa hii hikima yao ni nini wanafanya watu kama hawa. Qala Sheikh rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikh Albani, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu. Wastadalla lidhalika ba'dhu alfuqahai, na wametoa dalili kwa ajili ya jambo hilo baadhi ya maulama, baadhi ya wana fiqhi, bihadithin, kwa kupitia hadithi, man hamala janazatan, mwenye kubeba yule maiti, 40 khutwa, akabeba hatua 40, kufirat anhu 40 kabira, atakwenda kufutiwa kutokamana na ubebaji huo madhambi makubwa 40. Hii ndiyo hadithi ambayo baadhi ya maulama wanaitumia katika hawa ambao kwamba wenye kubeba kitanda cha maiti au wenye kubeba lile jeneza, ya kwamba anatakiwa mtu abebe hatua 10, wa upande wa kulia mbele na upande wa kushoto mbele, na upande wa kulia nyuma na upande wa kushoto nyuma, ya kwamba kila anapopiga hatua 10 basi anaachia mtu mwingine, kisha alafu anarudi tena anabeba hatua 10, yani zitakapofika hatua 40, kasumba waliokuwa nayo kwa kupitia hadithi hii potofu ya kwamba mtu anasamehewa madhambi makubwa 40. Wa hadha la yasihu, na hadithi hii wala haiswihi na wala sio sahihi. Nenda kwenye kitabu Ahkamul Janaizi lil Albani ukurasa 313 utakwenda kuipata hadithi hii ambayo wanayoitolea ushahidi kwayo ya kwamba haifai na wala haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. 14. Tuangalie jambo nambari 14, al-ibta'u fi sairi bil jinazati. Jambo walilolizusha au kulizua ni kuenda taratibu wakati wa kulibeba lile jeneza kwenda kumzika ndugu yetu. Na haya ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa bid'a wanataka lile jeneza pindi linapokuwa linapelekwa kule makaburini kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi yule ndugu yetu, tuende kama mfano tunavyompeleka bibi harusi nyumbani kwake. Na haya siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna zake, katika mienendo yake amelizungumzia vipi jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna, miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-isra'u fi sairi bil jinazati, watu wanatakiwa wafanye haraka katika kuenda na lile jeneza ikiwa wamelibeba. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, asri'u bil jinazati, fanyeni haraka pindi mnapokwenda na jeneza. Fa intaku salihatan, likiwa jeneza hilo limembeba mtu mwema, yani mtu ambaye ni wa kheri, fa khairun tukaddimunaha alayhi, hiyo ni kheri ambayo mnawahi kumtangulizia yule mliombeba na kwenda kumuhifadhi. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tumelibeba lile jeneza, watu wanatakiwa waende mwendo ambao ni wa haraka. Ikiwa yule mwenzetu tuliyembeba na kwenda kumuhifadhi ni mtu wa kheri, ni mtu ambaye ni mwema, ni mcha Mungu, basi ni kheri ambayo tunaiwaisha kumtangulizia yule ambaye kwamba tunayekwenda kumhifadhi. Wa in yaku siwa dhalika, lakini ikiwa ni kinyume na hapo, maana yake tuliyembeba ni mtu wa shari, anatakiwa ende akaupate moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sharrun tadaunahu an riqabikum, hiyo ni shari ambayo mnawahi kuiondoa kwenye shingo zenu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya masala wanayosema ya kwamba jeneza linatakiwa lipelekwe pole pole kwa mwendo ambao kwamba sio wa haraka, hii ni bid'a ambayo wameizusha na ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiitaka hadithi niloisoma imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1315, Muslim kaipokea kwa nambari 944. Wa fi riwayatin ukhra, tukienda katika riwaya nyingine ya hadithi ambayo inazungumzia kumpeleka yule mtu kwa haraka kwenye kaburi lake. Rawa al-Bukhari, amepokea Imamu Bukhari, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asraa bil jinazati, alifanya haraka na upesi katika kulipeleka lile jeneza, hata taqatta'at ni'aluha, mpaka kanda zake mbili za viatu zikakatika. Siku gani hiyo? Yauma mata Sa'd ibn Mu'adh, ni siku ambayo alikufa sahaba huyu Sa'd ibn Mu'adh. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba yule maiti anatakiwa afanyiwe haraka, anatakiwa afanyiwe yani wepesi wa kumpeleka kwenye mahala pake, ili kama ni kheri ndiye akaipate, na kama ni shari tumeiondoa kwenye mabega yetu. Sio masala ya kwenda naye kama mfano wa bibi harusi. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Sairu A'lami Nubalai, mujalledi wa kwanza, ukurasa 287, utakwenda kuyapata maneno hayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukienda bid'a nambari 15, atazahumu ala nashi, kusongamana katika tusi au kusongamana katika kukibeba kile kitanda cha maiti. Hadha minal bid'ati, hii ni miongoni mwa uzushi. Sijui kama tunafahamu kusongamana. Kusongamana maana yake ni watu kuwa wingi sana katika kulibeba lile jeneza, kiasi cha kwamba kila mmoja anang'ang'ania kushika lile jeneza, ndio anaona labda ataona amekwenda kumhifadhi na kumzika. Hii ni bid'a, wapenzi katika imani, watu kusongamana na watu kukusanyika kwa wingi katika kulibeba lile jeneza. Qala Sheikh rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikh Albani, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, an Qatadata, kutoka kwa Qatada, shahidtu janazatan, nilishuhudia maiti, fiha Abu Siwari, katika wale niliowashuhudia wakiwa wamebeba maiti, mmojawapo akiwepo Abu Siwar, wa huwa Huraithu ibnu Hassan al-Adawi, na yeye akiitwa Huraithu mtoto wa Hassan al-Adawi. Fazdahamu ala sariri, hawa watu wakasongamana na kujumuika kwa wingi katika kulibeba lile jeneza. Faqala Abu Siwar, akasema huyu Abu Siwar, ambaye ni Huraithu ibn Hassan al-Adawi, atarauna haulai afdala, je, mnawaona watu hawa ni bora zaidi au ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au bora zaidi ni wafuasi na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini anauliza hilo swali? Kana arrajulu minhum, alikuwa mtu miongoni mwao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raa mahmalan, pindi anapoona kwenye jeneza kuna sehemu ya kushika na kubeba, hamala, alikuwa anakwenda akibeba. Wa illa, na ikiwa hatopata sehemu ya kubeba kwenye kile kitanda cha jeneza, i'tazala, hujiondoa kwenye mkusanyiko ule, walam yu'dhi ahada, na wala hamuudhi mtu yoyote. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini hebu leo turudi katika upande wa zama zetu. Lile jeneza pindi linapobebwa, watu wanasongamana katika hali gani? Watu hawana hata nafasi ya kukanyaga, shekhe. Ukikanyaga vibaya umemkanyagia mtu kiatu chake. Huoni kama huu ni mtihani? Haya siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani yule mtu ana uzito kiasi gani, kiasi cha kwamba watu wanne au nane hawawezi kulibeba lile jeneza, mpaka grupu la watu 20, 30 wanasongamana, wanalishika lile jeneza, watu wanakwenda, ndio wanaona kwamba huku ndo kwenda kumzika maiti. Mkusanyiko huu sio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo hapa anasema Sheikh Albani, fatazahumu ala nashi, watu kusongamana na kujumuika kwa wingi kwenye kitanda cha kubebea maiti, minal bid'ati, hili ni miongoni mwa uzushi, hakuna katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukienda katika jambo la 16, tarkul insati fil janaza, kuacha kunyamaza katika kumbeba yule maiti. Wa hadha yashmalu raf'a sauti, na jambo hili linajumuisha katika upande wa kuenua sauti bidhikri, kwa kupitia kumtaja Allah, wa tahadduthi nnasi ba'dihim ma ba'd, na kuzungumza watu baadhi yao kwa baadhi. Wa hadha ghalibun shai'un, na jambo hili mara nyingi limeenea. Yatahaddathuna, watu wanazungumza, wakaannahum la yashhaduna mayita, na ni kama kwamba wala hawamuoni yule maiti waliyembeba. Hii ni miongoni mwa bid'a ya kwamba unapobeba lile jeneza eti hautakiwi wewe kunyamaza, unatakiwa uinue sauti yako kwa kupitia dhikri, kwamba ni makosa ikiwa eti umenyamaza. Na kunyamaza ndiyo mwenendo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uweze kupata ibra na mauidha, uweze kuzingatia kilichobebwa ndani ya jeneza lile. Leo ni ndugu yetu fulani, wa ghadan akunu ana, na kesho nitakuwa ni mimi. Je, natakiwa kufanya nini nitakapotoka mahala hapa? Sasa leo anasema ya kwamba haifai kunyamaza, eti watakiwa uinue sauti yako bidhikri, kwa kupitia dhikri, au baadhi ya watu kwa watu huwa wanazungumza. Na hili jambo mara nyingi limeenea katika jamii zetu. Leo namuona mtu amebeba jeneza au watu hata wako makaburini, Sheikh, wanashuhudia mwenzao pale anahifadhiwa, watu wanatia stori za bla bla. Anna al-Hasan al-Basri rahimahullah, hakika ya Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, qala, amesema, idha raaita ar-rajula, pindi utakapomuona mtu, yatakallamu fil maqabiri, anazungumza katika makaburi yale, bikalami dunia, anayazungumza maneno kuhusiana na dunia, fa'lam, jua mtu huyo, anna qalbahu qad mata, hakika ya moyo wake umekufa. Ukimuona mtu yuko makaburini, Sheikh, Watu wanazika, yeye anatia stori ambazo kwamba zahusiana na ulimwengu, ambazo kwamba zahusiana na dunia. Hasanul Basri anasema jua mtu huyo moyo wake umekufa, maana yake haumjui na wala haumtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli tunayashuhudia, si ni maimamu? Tunapokwenda pale mazishini utaona watu wamekaa, tena mbaya zaidi wengine wanakaa juu ya makaburi. Watu wanatia story za mpira, za ulimwengu, za na kuendelea. Haya ndugu zangu katika imani, hayafai mahala pale tunapokwenda tukaweza kutia stori ya mambo ya kidunia. Tukienda katika jambo la 17, aljahru bidhikri, kudhihirisha ile dhikri, au biqiraati alquran, au kuisoma Qurani, au alburdati, au kupitia kitabu chao ambacho kinaitwa Burda, au dalailil khairat, au kuna kitabu chao pia kinaitwa Dalailul Khairat, yani dalili za mambo ya kheri, au alasmail husna, au kwa kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Ndio mpaka wametunga kitabu kinaitwa Asmaullahi Alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri. Sasa kuna baadhi ya watu wana masala kama haya, wanapokuwa wanakwenda kuzika wanasoma Burda. Nyinyi hamwezi kufahamu, lakini ukienda katika mambo ya bid'a, ukimuuliza mtu ambaye anadili na mambo kama haya, Burda ni nini, atakwambia. Na ukimuuliza pengine ya kwamba Dalailul Khairati ni kitabu gani, atakwambia. Na ukimuuliza Asmaullahi Alhusna atakwambia. Lakini leo sisi tunachokijua mara nyingi ni wasila tushafi, Allahu ya Allahu ya Allahu, na uendelee mwenyewe umalize huko, ya maja alqasid ya gauthahu. Tuelewana vizuri eh? Watu wanayafahamu hayo mambo, wanasoma pale na huku wanakwenda kumzika maiti kama yule. We baba, ni hadithi gani ambayo kwamba iliyokuambia uyafanye hayo? Na watu wanakhushu, Sheikh, watu wana imani, watu wameingiwa na roho ambayo kwamba ni ya huruma, wakiona ya kwamba ndio Uislamu wenyewe huo, si Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna Abu Bakari wala Umari wala Uthman wala Ali. Wakati wanakwenda kuzika wanasoma Asmaullahi Alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri. Hakuna. Mwenyezi Mungu kweli ana majina mazuri, na Allah amesema tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina yake mazuri. Hapo sio mahala pake, ufai kulifanya jambo kama hilo. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, la yustahabu, wala haijapendekezwa, rafu sauti, katika kuinua sauti, ma'al jinazati, watu wanapobeba lile jeneza, la biqiraa, sio kwa kusoma Qur'ani, wala dhikrin, wala kumtaja Mwenyezi Mungu, wala ghairi dhalika, wala kinyume na hayo. Hadha madhhabu al-a'immati al-arba, haya ndiyo madhehebu ya viongozi wetu wanne. Wa huwa al-ma'thuru ani salafi min as-sahabati wat-tabi'in, na ndiyo jambo ambalo limepokelewa kutoka kwa masahaba na wale ambao ni tabi'in. Wala a'lamu fihi mukhalifa, na wala sifahamu katika masahaba na upande wa maulamaa ambao ni wanne kwamba wamekhtalifiana katika jambo hili. Haifai kuinua sauti watu wanapolibeba jeneza. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, utakwenda kupata kwenye mujalladi nambari 24 au kitabu nambari 24 ukurasa 294. Waqala Ibn Taymiyyah aidan, na amesema Ibn Taymiyyah kwa mara nyingine, kana almayitu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa maiti katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakhruju bihi rijalu, wanatoka naye wanaume, yahmilunahu, wakiwa wamembeba, ila almaqbara, mpaka kwenda makaburini. La yusri'una wala yubtiuna, hawaendi mwendo wa haraka zaidi wala hawaendi mwendo wa polepole.
Maana yake wapo kati na kati. Bal alaihimus sakina, bali wanapombeba na kwenda naye kumstiri na kumhifadhi wana utulivu, maana yake wakiwa wapo kimya masahaba wale. La nisaa maahum, hawapo pamoja na wanawake. Wala yarfauna aswatahum, wala yarfauna aswatahum, na wala hawaenui sauti zao masahaba. La biqiraatin, sio kuenua sauti zao kwa kusoma Qur'ani, wala ghairiha, wala mambo mengine. Wa hadhihi hiya sunna, na hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, biittifaqi almuslimina, kwa kuwafikiana maulama au wanachuoni wa Kiislamu ya kwamba haifai kuenua sauti watu wakiwa wamembeba maiti kwenda kumzika. Nenda kwenye kitabu Al-Mustadrak Majmu'ul Fatawa mujalladi wa 3 au kitabu nambari 3 ukurasa 146. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tukiwa tunaingia bid'a nambari 18 katika upande wa kumbeba maiti na katika upande wa sanda ya maiti, alqaulu khalfaha, ni watu wanaposema wakiwa wapo nyuma ya lile jeneza, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Allaha yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, subhana man ta'azzaza bilqudrati walbaqa wa qahara alibada bilmauti walfana. Kama wewe haya mambo huyafanyi, kuna watu ambao hujifanya wamesoma zaidi kuliko Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno huwa wanayasema. Wanasema maneno gani? Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu anna Allaha yuhyi wa yumit, nashuhudia ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana uhai na mwenye kupeana umauti. Wa huwa hayyun la yamut, na yeye ndiye ambaye yuko hai daima wala hafi. Subhana, kutakasika ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Man ta'azzaza bilqudrati, mwenye kujitweza, mwenye kujikuza kwa kupitia nguvu zake, walbaqai, na mwenye kubakia. Wa qahara alibada bilmauti walfana, na kuwaweza wanadamu na kuwazidi wanadamu na kuwadhibiti wanadamu kwa kupitia mauti na kuondoka duniani. Maneno mazuri ukiangalia kweli kweli, lakini sio mahala pake, sio mahala pake. Ni dhikri ambayo nzuri sana, lakini dhikri hii kuitaja ukiwa nyuma ya jeneza, ikiwa unakwenda kuzika, ma warada an rasulillah, halijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabi, wala halijapokewa kutoka kwa masahaba zake. Kaa mwenyewe, kama ni nyumbani, kama ni kazini, kama ni msikitini, umesali sunna yako, soma adhkari zako, lakini kupeleka mahala pale haifai. Ni kama mfano leo kula biriani au pilau ni haramu, ni halali. Umeona leo kwangu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kaninyoshea mkono kidogo, usijinyime shefe, usiwe bakhili kiasi hicho ukala mpaka ikaa tumbo linakusengenya kwa chakula unachokipeleka kwenye tumbo. Kanunue nyama yako shefe, kilo moja, Pika biriani yako nzuri, pika pilau yako nzuri. Nani atakuuliza shekhe? Kama ni choyo jifungie chumbani, ujitwange, ujipige. Ukitoka uteuke na uende zako mambo yako. Sasa hii biriani ambayo ni halali kwako, waonaje biriani ile ukenda ukailia chooni? Umekaa unashusha zile barua zako, na huku una pleti yako ya biriani unashusha matonge mdomoni. Yaingia akilini? Yaingia akilini kweli? Kile kitu ni halali, lakini mbona umekwenda kukilia chooni? Na hapa kuna mfano ambao tunaupata mzuri sana kwa hawa marafiki zetu ambao wanaovuta sigara hawa. Sijui kama mwanaelewa vizuri eh? Siingii huko upande, lakini kidogo nagusa ujue kwamba ile sigara haifai, kwanza ni haram chef. Sigara inadhuru afya yako. Kinachodhuru afya yako sio haram chef. Leo umeona kabisa hapa pameandikwa, hapa pana fence, alafu pana mlango, tafadhali usipite hapa, kuna mbwa mkali. Alafu wewe ukasema mbwa mkali gani? Inawezekana mbuzi tu huyu, wacha nifungue nipite. Haya, ukienda baba, ukianza kushambuliwa, mjinga ni nani? Si ni wewe mwenyewe? Si ulitahadharishwa? Na kampuni ya sigara inakuandikia uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, lakini wewe unakwenda kupiga moshi wako unatoa puani, utafikiri exhaust ya gari. Kisha siku mbili na kipande ndani kumechafuka, kuna weusi. Sasa ndio subhanallah, alhamdulillah, we ni bwege wa mwisho. Huu ni mwiba wa kujichoma, huwezi kuambiwa pole. Tuelewana Kiswahili chef? Sasa hii sigara, ili ujue ni kitu kimoja kibaya, kwa nini watu wanaivutia chooni? Halo, mwanaelewa Kiswahili eh? Kuna watu kila wanapoingia chooni chef, wanaposhusha ile mizigo ndio sigara inavutwa kule. Sijui kuna hikma gani hapo. Wanajua watu wenye kuvuta sigara, mi sijui wala sijui. Kwa hiyo hii dhikri pale unapokuwa nyuma ya jeneza na ikawa unaisoma, sio mahala pake. Tafuta mahala pako mwenyewe, mtaji Allah subhanahu wa ta'ala, jaiz, inafaa kuliko kuyafanya masala haya ambayo ni ya bid'a. Jambo la 19, asiyahu khalfa aljanaza, kupiga kelele ama kupaza sauti nyuma ya jeneza. Istaghfiru lahu yaghfiru llahu lakum. Tuelewana vizuri eh? Kuna watu maalum wanayasema maneno hayo. Maneno gani? Istaghfiru lahu, mtakieni msamaha ndugu yenu huyo. Yaghfirillahu lakum, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawasamehe. Haya masala wapenzi katika imani hayapo. Watu wakiwa wamebeba jeneza wanakwenda kuzika, huo ni mfumo wako, sio mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la 20, i'tiqadu ba'dihim, kuwa na imani na itikadi baadhi ya watu, anna aljanazata, hakika ya yule maiti. Niliwahi kuambia Ijumaa iliyopita aljinazatu bilkasra ni kile kitanda cha kubebea maiti, kwa lugha ya Kiswahili tunakiita tusi. Lakini ukisema aljanazatu ni yule maiti mwenyewe muhusika. Sasa sikilizeni hii bid'a, i'tiqadu ba'dihim, kuwa na imani na itikadi baadhi ya watu, anna aljanazata, hakika ya yule maiti, idha kanat salihatan, anapokuwa ni mtu mwema, yani mcha Mungu, takifu inda qabri alwali, moja kwa moja huwa anasimama kwenye kaburi la walii. Inda almururi bihi, wakati wa kupita naye kwenye kaburi la walii yule. Ala rughmi min hamiliha, hii inakuwa ni lazima watake wasitake wale waliombeba. Yani wakifika pale mahali kwenye kaburi la walii, ikiwa maiti yule ni mwema, kutatokea sababu yoyote, ule msafara utasimama pale. Alafu hapo tunapata dalili ya vitu viwili, eti ili kaburi hapa ni walii na huyu alobebwa ni mtu mwema. Huo wahi wa babu yako gani ulioletewa? Hakuna masala kama haya Sheikh, hakuna masala kama hayo. 21, tuangalie nambari 21, alqaulu inda ru'yatiha, Ni kusema neno wakati wa kuliona lile jeneza. Yaani umeona yule maiti amebebwa sasa, eti katika sunna zao ambayo ni bid'a, haifai, Mtume wala hajatufundisha. Kuna maneno atakiwa eti uyaseme. Maneno gani? Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Yaani baada ya kuona lile jeneza useme hili ndilo alilotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwanaelewa Kiswahili eh? Hakuna asiyejua kwamba Mwenyezi Mungu ashasema kullu nafsin dha'iqa. Aiwa. Hakuna asiyejua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haya pia ashayataja. Lakini wewe kwenda kuyasema haya maneno uliyatoa wapi? Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hili ndilo alilotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allahumma zidna imanan, Mwenyezi Mungu tuzidishie iman, wa tasliman, na ukweli na utulivu wa imani hiyo. Haya siyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shekhe, ikiwa umeona jeneza kama lile, umeletewa habari za kifo, unatakiwa useme nini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ndio maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha na Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufundisha. Hayo mengine yatokea wapi? Lakini pia sio neno hili kwamba unalitaja tu wakati wa kufa mtu, hata kama umepata msiba na mtihani. Mfano, Mwenyezi Mungu atuepushe shekhe. Umetoka kazini, wafika pale mlangoni, ukiangalia ndani kumeibiwa kila kitu. Uf, hujabakishiwa hata kitu, pengine glasi ya kunywa maji tu na jagi. Akakuonea huruma kwamba ukija usije ukazimia hapa, bora unywe maji haya. Akakuachia glasi na jagi lile la maji. Tuelewana vizuri eh? Wakati umeingia pale usianze kushika kichwa shekhe. Ukaanza jamani, nimeibiwa. Umeibiwa vipi na wewe uko hapo ndani? Kilichoibiwa ni chengine shekhe, sio wewe. Si ndivyo watu wanavyofanya shekhe? Anatoka azunguke, aingie huku. Ndio mtu akipatwa na mtihani kama huu, kama NTV aitafuta mpaka ndani ya mfuko wa suruali. Baada ya kuwa umeingia pale, ukiona tu vile ndani kulivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndio unatakiwa uyaseme, lakini sio mshenzi gani? Wallahi nikimpata nakwambia huyu ni halali yangu kichwa chake huyu. Mambo gani shekhe? Waanza kuuliza nani alitokea kwenye kichochoro hichi? Ah, tulimuona fulani. Watu wanafananisha, pengine kaenda nunua sukari na kweli ajulikana ni mtu wa mikono mikono fulani, bado tumemwona akitoka huyo huyo, nikimpata huyo ndio atanionyesha shenzi mkubwa sana huyo. Uenda mtesa mtu wa watu, kumbe wala kuiba hakuiba. Sema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah atakupa vyengine shekhe. Pengine ni kheri, kuna kheri ambayo Allah anataka kukupa, lakini kukosa kwako subra na ukasema maneno ambayo sio mazuri, Allah akasema huyo hafai kuipata hii kheri kabisa, na acha awe masikini alale kwenye maboksi. Poleni eh? Kama nawaingilia sana, fungeni milango. 22. Bid'a nambari 22. Arrithau inda hudhuri aljanaza, kulia na kutaja yale mazuri ya maiti wakati yule maiti ameletwa fil masjidi, katika msikiti kabla salati, kabla ya sala, kabla salati alaiha, kabla ya kumsalia yule maiti, au baadaha, au baada ya kumsalia, wa kabla rafi'iha, na kabla ya kulienua jeneza kwenda kulipeleka makaburini kumzika yule mtu, au aqiba dafni almayiti inda alqabri, au kulia baada ya watu kuzika kwenye makaburi. Kuna watu wako na hiyo kasumba. Mfano shekh, maiti ndo ameletwa pale mlangoni watu tayari wanaanza kulia na kutaja yale mema ya maiti. Hili jambo sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kabla hajaswaliwa ile swala ya maiti watu wanaanza kulia, au kabla hajapelekwa kule sasa ndo anainuliwa kwenda kuzikwa watu wanalia, au baada ya kuzikwa tu watu wanalia. Jambo hili nimeliona kinyume kidogo. Mara nyingi mahala kulikofiliwa, vuta picha, ama kama hujawahi kuivuta hiyo picha, hebu jaribu kupeleleza, si mbaya.
Yule maiti anapokuwa yuko ndani kule, anaoshwa, anakafiniwa, yani anavishwa sanda. Kama ni lile tusi lile la kubebea maiti lishaletwa mlangoni pale, linapoingizwa pale ndani akatiwa yule maiti pale ndani. We hebu chunguza, huwa mara nyingi watu wako kimya kimya, hakuna mtu anaelia, na kama lau kuna mtu anaelia, basi huwa mara nyingi ni yale machozi tu ya ndani ya ndani ya moyo. Lakini cha ajabu sasa, kile kitanda kikishabebwa tu na yule maiti pale, kinachotokea ni nini sasa? Ndo wajua kumbe pamefiwa hapo. Hiyo sunna ya babu yako gani hiyo? Haya masala hayapo wapenzi katika imani. Tukienda jambo la 23 ili niweze kumaliza wapenzi katika imani. Asiyahu bilafdhi al-Fatiha, kupiga kelele ama kuenua sauti kwa kupitia tamko la Al-Fatiha inda al-mururi, wakati unapita, biqabri ahadu salihina, kwenye kabri la mmoja wa watu wema, wabi mafariqi turuk, na wakati mmetofautiana njia. Kuna baadhi ya watu wana sunna kama hiyo ya kwamba watu hawa wanapopita kwenye kaburi la mtu mwema basi wanasema Al-Fatiha, na wakati wamefika kwenye njia ya panda, yani njia labda pengine zimegawanyika katika upande wa kuingia kwenye makaburi, kuna wengine labda wanaingia hivi, wengine wanaingia, wakifika sehemu kama ile, sisi tunaita njia za panda zile, wanasema Al-Fatiha. Haya masala wapenzi katika imani pia wala hayapo. Nambari 24 ambalo ndio jambo letu la mwisho, idkhalul mayiti min babi rahma, kumuingiza maiti kupitia mlango wa rehma. Mlango huo hatunao sisi hapa eh? Fil Masjid al-Aqsa, hii inahusiana na Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas, Falastini. Baitu al-Muqaddas ndio msikiti ambao Mtume awali ameteremshiwa ibada ya sala, alikuwa akielekea Baitul Maqdis, kibla chake. Tuelewana vizuri eh? Baitu al-Muqaddas. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabadilishiwa na Allah, ikawa akiswali anaelekea wapi? Makkatul Mukarrama. Hiyo ni historia, itafuteni. Sasa watu wa kule wana kasumba na itikadi na imani ya kwamba maiti anatakiwa aingizwe katika huo mlango wa rahma katika msikiti wa Al-Aqsa, wa wad'uhu baina albabi wasakhra, na kumweka maiti yule baina ya mlango na jiwe. Mimi sijafika Baitul Muqaddas, usije ukaniuliza huo mlango na hilo jiwe likoje, mimi sijui, mimi nasema tu hapa. Wajtimau baadhi almashayikhi, na kukusanyika baadhi ya mashekhe, yaqrauna baadhi aladhkar, wanasoma baadhi ya adhkari. Ikiwa amewekwa pale mashekhe wamekusanyika, ndo wanasoma dhikri zao. Sasa haya masala wapenzi katika imani hayapo. Hizi ni bid'a ambazo kwamba zilikuwa zinahusiana na upande wa sanda na upande wa kumbeba maiti kwenda kumzika. Bado kuna bid'a ambazo kwamba zinahusika upande wa swala tunaoswali ya maiti. Hii swala ya maiti tunamswalia hapa, kuna watu chungu mzima wapo kwenye makosa. Tunavyomswalia yule maiti, tutakuja kuona, labda niwape kionjo tu kimoja ambalo ni kosa tunalifanya mara nyingi kwa wingi, moja tu, ili uwe na hamu ujue kuna mengine mengi. Inapokuwa yule maiti yuko mbele hapa, tumemlaza, tunataka kumswalia eh? Sawa Sheikh. Jambo la kwanza, imamu huwa anaangalia huyu maiti ni wa kike ama ni wa kiume, si ndio? Na atajulishwa vipi huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume bila kuuliza? Kuna kanga ambayo kwamba inafungwa. Mnajua kanga? Leso. Leso kwa lugha ya Kimombasa ni leso, sijui huku mnahitaji, Allahu a'lam. Sasa kuna sehemu inafungwa ile kanga ile ama leso, yule imamu anajua huyu ni wa kike, itabidi nisimame upande fulani wakati wa kumswalia. Sasa mbali na hapo, kosa ambalo linalokuja sasa, imamu akishapiga ile takbira ya kwanza, Allahu akbar, si tunamswalia yule maiti eh? Hapa sasa kila mmoja anatakiwa ainue nini? Mkono, si ndio maana yake? Baada ya hapo hakuna mikono inayoinuliwa.
Kama mfano wa watu wanavyosali kwenye swala ya nini? Ya Idi. Hii ni bid'a wapenzi katika imani. Baada tu ya ile takbira ya kwanza Allahu Akbar, alafu inafuata takbira ya pili, imamu tu anatakiwa aseme Allahu Akbar, na we maamuma usiinue mkono, watakiwa unyamaze, wala usiseme Allahu Akbar, watakiwa unyamaze. Lakini cha ajabu leo inakuwaje? Imamu Allahu Akbar, na huku wengine wako vipi? Allahu Akbar. Kwani tutaswalia Idi hapa? Haya ni mambo ambayo yapo kwenye salatul janaza, tutakuja kuyaona Ijumaa ijayo insha Allahu Taala. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani tukiyafanyia kazi tutaepukana na mambo yote ambayo yaliyozushwa na kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.